Wewe ndugu yangu bwana Kirungi bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.
Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kupata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification bana. Leo ni kama kusanua kuhusu hili hapa ambalo linamhusu mtoto Badi, lakini kabla sijakusanua kuhusu hili naomba nikukumbushe kitu kimoja. Kama bado hujasubscribe, fanya hivi ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification bana. Marioo amemtaka msanii mwenzake Mbosso Khan kusahau yaliyopita baada ya hivi karibuni kuzagaa fununu kuwa hawana maelewano mazuri kama ilivyokuwa awali hapo. Hivyo kupitia moja kati ya interview, msanii wa lebo ya WCB Wasafi Mbosso Khan alizungumzia kutoalikwa kwenye uzinduzi wa album ya The Kid You Know, tofauti na ilivyokuwa matarajio yake, kwani alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Marioo amesema kuwa wewe Mbosso Khan ni ndugu yangu, hakuna sababu yoyote ya kuweza kugombana. Marioo amekuja kuweka kwa nini wagombane yeye na Mbosso Khan na hakuna sababu yoyote ya kuweza kugombana. Naomba nimnukuu mara ya pili alichokiandika baada ya kuwa ameposti hii clip ambayo imeambatanishwa na hii caption ambayo ameandika hapa. Ameandika hivi, Marioo ameandika hivi, amesema kuwa wewe Mbosso Khan ni ndugu yangu, hakuna sababu yoyote ya kuweza kugombana. Akamaliza hivyo, akafunga semi na akafungua semi, akamaliza hivyo. Sasa mimi nikuulize wewe shabiki wa Marioo, lakini pia nikuulize wewe shabiki wa Mbosso Khan. Unaona hili bifu la Mbosso Khan na Marioo kuna sehemu lote inaweza kufikisha muziki wetu, lakini pia kuna kitu ambacho linashusha kwenye muziki wetu. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment. Mimi baada hapo narudi kusoma comment yako. Lakini kama unavyoona bwana, hii jumbe ambayo Marioo ameandika kwenye Insta story yake ameambatanisha na video fulani hivi ambayo Mbosso Khan alikuwa anahojiwa hivi karibuni. Kama unavyojua bana, Mbosso Khan alikuwa na tour yake pale Wasafi ambayo alifanywa interview, lakini pia aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Marioo, na yeye anaenda kuachia ngoma akiona Marioo Mbosso Khan amefanya kitu fulani, naenda kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ikawa kama vile na mkata fulani hivi, ikaona kama yeye akaona kama vile Marioo anaforce bifu fulani hivi na yeye kama vitu kama hivyo, lakini mambo yamekuwa ni mengi sana. Marioo amekuja kuomba moja kwa moja msamaha kupitia Insta story yake ambaye amekuja kumwomba Mbosso Khan kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, fununu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wanazidi kuwagombanisha hawa watu wawili, lakini pia wenyewe wamefunguka. Kama unavyojua Marioo alikuwa na uzinduzi wa album yake pale Mlimani City, lakini hatukumuona Mbosso Khan kama ameweza kutokea, lakini watu wa kutoka WCB tuliweza kuona pale wengi sana, lakini achana watu wa WCB tu, tuliona watu kutoka pale King Music na wenyewe waliweza kufika pale. Achana King Music ambao waliweza kufika pale, tuliona watu kutoka Konde Gang kutoka pale kwa mkubwa Harmonize na wenyewe waliweza kufika pale kuwakilisha watu ambao walikuwa wanataka pale. Lakini pia achana hao, Next Level penyewe waliweza kufika pale, kina Rayvanny wote waliweza kufika pale. Tulikuwa tunajua muziki ambao Marioo anaufanya hauna ubaguzi wote, hajabezi sana kwa Alikiba, lakini pia hajabezi sana WCB, lakini pia hajabezi sana kwa Harmonize kule Konde Gang. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana, comments zimekuwa nyingi sana baada ya kuwa Marioo amekuja kuomba msamaha. Comment, baadhi ya comment ambazo nitakusomea hapa ni hii hapa. Moja kati ya shabiki yake Marioo amekuja kusema umefanya kitu safi sana Marioo, hakuna wasanii wengine ambao wanaweza kufanya kitu kama hichi, kuomba msamaha kama ulivyoweza kuomba. Anaitwa Freddy. Lakini kuna huyu anakuambia anaitwa Mwajuma anakuambia Marioo katisha sana, akaweka pale emoji za kushukuru. Lakini kuna huyu hapa anakuambia move on, akaweka pale emoji za kucheka, anaitwa Kendo. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Mbegela Boy, akaweka pale emoji za kupongeza. Kumekuwa na comment nyingi sana ambazo zinazidi kumiminika kwenye ukurasa wa Marioo baada ya kuwa ameomba msamaha mkubwa Mbosso Khan. Comment zinazidi bado kumiminika, na huyu anaitwa Drama anakuambia yupo poa sana Marioo baada ya kuwa ameomba msamaha. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Marioo kafanya kitu cha tofauti sana, tofauti na wasanii wengine wanavyofanya. Kuna huyu anaitwa Great kaeka pale emoji za fire. Kuna huyu anaitwa Grim kaeka pale pongezi tu za emoji za mikono kama anapongeza vile. Lakini kuna huyu kaja akamtagi Marioo kaandika umefanya kiume sana mwanangu, umetisha sana, afu kamtagi pale Mbosso akamwambia unataka kuomba msamaha, umekuwa mwanamke wewe. Vitu kama hivyo. Comment zimekuwa nyingi sana ambazo watu wanazidi kucomment hapa chini kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Marioo bana. Mimi nikwambie kitu kimoja, wewe una comment gani kuhusiana na hili beef ambalo linaendelea kati ya Marioo na Mbosso Khan? Unaona kuna sehemu yote inaweza kumfikisha Marioo vipi? Unaweza kuona kama linaweza kuwatenganisha mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia Marioo na Mbosso Khan wakaweza kuwa Watu ambao wanamshabikia Mbosso lakini pia walikuwa wanamshabikia Marioo. Unaweza kuona kuna namna fulani hivi unaweza kuwabagua. Unaweza comment hapo chini uniambie wewe unaonaje hili game linaenda wapi baada ya kuwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana wanaingia kwenye mabifu ambayo hayana maana kivile. Lakini pia unaweza kuniambia chini hapo kwenye comment unaonaje baada ya Marioo kuomba huu msamaha alioomba, kuna kitu fulani kama vile unampandisha au kuna kitu fulani kama vile unamshusha. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment. Lakini pia kuna kitu ambacho unakuwa unatamani kushare na sisi kwenye kurasa zote za BinaTv. Unaweza kushare na sisi ujumbe wote ambao ulikuwa unatamani kushare na sisi. Tunapatikana kama BinaTV, lakini pale Insta bana tunapatikana kama Bina Update, lakini pale Facebook pia tunapatikana kama BinaTV. Unaweza kufuata pale ukashuka comment yako. Mimi baada hapa napitia kwenye kurasa zetu, unaweza kusoma comment yako uliyoweza kuandika kuhusiana na hili beef ambalo linaendelea kati ya Marioo lakini pia Mbosso Khan, mtoto kutoka pale WCB ambaye amepotea hivi karibuni. Kama unavyojua ametoa ngoma hit sana inaitwa Nimepotea Hivi Karibuni, lakini pia Marioo ameachia ngoma inaitwa Only ambayo video vixen kwenye hili nyimbo bwana amemshirikisha Paula, moja kati ya mdada ambaye sasa hivi anatrend sana kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini pia unaweza kuniambia unaonaje hichi kitu ambacho kinaendelea. Kama unavyojua Marioo sasa hivi kama vile ana bifu fulani hivi na Rayvanny, lakini ukiachana na bifu ambalo analo na Rayvanny, anatamani tena kuingia kwenye bifu lingine na Mbosso Khan, watu ambao wamemtangulia kimuziki. Achana muziki tu kimewafaa vile au kipesa vile, anaweza kuwa amemtangulia pia. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.